Asanteni sana.
Haya, asante. Kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Waziri wetu mkuu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, maspika wetu wote wawili wa Bunge la Kitaifa na la Senate, magavana wetu, senators wetu, members of parliament wetu, baba wetu maaskofu na kanisa, majirani wapya wa Rais William Samoei Ruto, watu wa hapa Ruguru na Mathira na Nyeri kwa jumla, mũrĩ ega andũ aitũ, mũrĩ o kuo, nĩ mũcerire kwa mũthamaki, mwĩ mbere ta mũhuko wa cati, no kaĩ na inyuĩ nĩ mũkĩrokire ũtukũ ĩ, he rĩu rĩ mũkĩrokire kwa mũthuri nginya atarĩ aragĩũkĩra. Rais wetu, I'm too overwhelmed today to say much. What has happened today in this small village of Sagana is what the people of this area have desired for more than 10 years. Because they are the neighbors of the occupant of Sagana State Lodge. And for 10 years, they only saw others come and go. When they tried to come, they were descended on with truncheons and tear gas. Today, this morning at 5, you ordered the gates of State Lodge to be opened, and your new neighbors have been here since morning. And rais wetu, hawa ni majirani wako na ni watu wazuri sana, utakuja kuwaelewa. Sasa wewe ndio mwenye hii boma for the next 10 years. Na sasa wewe ukifurahia ukikaa hapa, usikie unaendelea kukaa, tunaweza kutafutia shamba hapa, lakini bei hapa ni kali, hawauzangi. Mimi niko na eka 3 niliwachiwa na mzee Gachagua. Nimejaribu kupata shamba hapa ninunue, nobody can sell to me, kwa sababu we have water for irrigation na tunalima mishiri, pilipili hoho, strawberry, viazi, mboga. Na ukiangalia hawa kina mama hata huwezi kuona kama wanazeeka kwa sababu ya kula vegetables na kupata minerals. Sasa soko ya mboga na carrot iko hapa kwa Rais William Ruto. Sasa rais, wale watu umeandika kazi uwaambie mboga, carrots, pilipili hoho, kila kitu wanunulie watu ya area hii hapa. Na ile kazi itapatikana hapa, kukata nyasi, kukata maua, kuja kufagia hapa, kutengeneza hapa. Tuko na watu hapa wa kijiji hapa, kwa sababu it is only fair kuliko kusumbuana kuwatafutia nyumba, watoke tu hapa jirani wakuja wafagie alafu warudi nyumbani. Your Excellency, as your neighbors, we want to say welcome. Come and stay with us here and be coming often. Ukienda huko ukipata stress, pahali ya kutoa stress ni hapa. Mzee Mwai Kibaki alikuwa akisumbuliwa na hii mzee akitendawili anakusumbua, alikuwa anakuja hapa. Anakaa hapa, anakula hewa mzuri, anakaa hapa, anakaa na watu, anasuluhisha. Your Excellency, I told you yesterday, I'll take time to introduce to your neighbors. Mtu ya kukuuzia nyama, mzee anaitwa Gadheri, nitakuonesha yeye. Mtu ya kukuuzia mahindi, unapenda mahindi, anaitwa Mwai wa Bebe, ako hapa Kiamariga, nitakuonesha. Kikundi ya welfare hapa ya Sagana, nitakulipia pesa ya kuingia, utanirudishia tukirudi Nairobi. Mzee chairman anaitwa Wajohoi Kanyenje, na tutakueleza tukipoteza mtu mmoja hapa ni 200. So what you do, because uko na kazi mingi, utaniwachia kama 1 million. Sasa niwachie mtu hapo nyumbani, kukiwa na maneno wanakutolea, so that we integrate you fully to this community. Kati gwa andũ aitũ ithe mũndũ ti witũ ũyũ aikara na tũikara. Your Excellency, ile mtu sitaki kuonesha wewe ni yule mwenye baa iko hapa Mutaga, kwa sababu wewe ukunywi pombe, so it is of no use to introduce to that man. Ama ile mtu anaitwa mwanake ũrĩa wendagia thigara aretagwo atĩa? Huyo sitaki kuambia rais, yeye hapana tumia hiyo maneno. Sasa kanisa hapa ni mingi, and what we do here, you will be a member of every church. Parish iko hapa Kaviroine, I will introduce you to the father. Reverend wa PCEA anaitwa Reverend Mwikomi, nitakujulishana na yeye. Watu ya SDA ukija Saturday, I'll introduce you. Tuko kanisa hapa almost 40, 49. So within your 10 years, although huwezi fika zote, kukiwa na maneno ya development, utanipatia pesa zingine niweke hapo nyumbani, ninatumana. Because that is the way we live here. Na hii watu watakwambia, these people will tell you, Your Excellency, hakuna boma hata moja imekuwa na maneno nimekosa kufika ama kutumana. Kweli ama uongo? Hata siku Uhuru alinyang'anya pesa yangu akafungia, I still tried to touch each and every home. And that is how we have lived here as a society. So you are most welcome. Na Mama Rachel akija pia, kikundi yake ya hapa Kahiti tutamuingiza ya kununua hema, si ndio? Mama Rachel aigirio gikundi gĩa atumia, ndio tuishi mzuri na wewe rais. That is what we have missed. Wale walikuja hapa kuliko kutukaribisha ni kutupiga na tear gas na kutupiga na kutuumiza for no reason. Mimi nilikuwa hii boma between 2013 and 2017, nilikuwa mwenyeji hapa. Ile mtu alipoleta salamu nikafukuzwa na hii watu. Na ndio nasikia hii maneno ya salamu tukiisikia tunakuwa na uoga. Mundu anarumwo ni nyamu njirũ onaga nyũngũ agĩka atĩa? Ndio hiyo unaona tuko na hiyo uoga because we lived well here with our brother Uhuru Kenyatta. Very well. I would come here, tunaongea, tuna present issues, but when alienda kwa hiyo maneno, I don't know what happened. Up to today I'm still confused. Because the man we know is not the one we got. Hii State Lodge, Your Excellency, tumekuomba kwa sababu tumeanza na maombi. Please transform this State Lodge to be a place of peace, love and development. Because hii ikulu ilitumika vibaya sana. Ilitumika kuleta uchochezi, fitina, kuhonga watu, kuchochea. Hata sisi tukashindwa kama iko hapa Sagana. We have never seen what we saw. Ilikuwa mkutano ikiitwa hapa, kwa sababu nikiwa kwangu nasikia speaker. Maneno ikianza asubuhi ni matusi na fitina na uchochezi. Lakini watu ya hapa pia ni kichwa ngumu. Hawa, Your Excellency, hawa ni kichwa ngumu. Sasa unajua tuliongea na hawa tukaona sasa siku za Uhuru siko karibu kuisha. Hamnakuja hapa kila siku BBI anatoa pesa, watu wanakula, wanaenda. Na watu ya hapa wanaangalia, wanang'ethia tu. Sasa ilipofika ile Sagana 3 ya mwisho, tukakutana tukaongea. Tukasema hii mtu hii pesa yote itakuliwa kama sisi tunaona. Tukaambia watu saa 6 ya usiku wafike.
Sasa ile chakula yote ilipangiwa wageni ya BBI na pesa, kabla wafike au wakafika, wakakula hiyo chakula yote, wakachukua pesa na wakahama. Sasa wewe vile umetufungulia, sasa we are happy. And sasa rais akiwa na wageni hatuwezi msumbua, si ni kweli? Kama sasa rais atakuwa na wageni viongozi, sisi sasa ametufungulia, hatuwezi sumbuana na rais. Sasa yeye akija atatuita kwa nafasi yake. Siku wako na wageni ya kupanga Kenya, tunampatia nafasi. Nitwarĩkanĩra ũguo. Sitaki hata siku moja nione mtu hapa kwa gate kama rais hajaita sisi. Sisi ni watu ya heshima. Si tutakuwa na heshima sana. Kama sasa tutakuwa na viongozi hapa siku ya Jumanne, nyinyi muendelee na kazi yenu. Siku rais akirudi anaitana. Anachinja, yeye hapana maskini. Katiguo. Thĩnjamba ĩno ndĩkĩrĩ na indo. Nĩ mwathĩnjĩrwo kana mũtinathĩnjĩrwo? Maũndũ nĩ moka wega. Kwa hivyo tukuwe na heshima kwa huyu jirani wetu kwa sababu ni kiongozi. Your Excellency, the journey that you made yesterday, nobody has told you, but it's good that I tell you. This region has a traditional way of receiving the king. We received you as a king yesterday because you are one. Although we elected you on the 9th of August, you had not been confirmed as a leader in the traditional way in this region until yesterday, because there is a way it is done. And the way it is done is that the leader must come from Nairobi and cross River Chania by road, not by air. Yesterday, that journey must take 8 hours. No more, no less. You crossed River Chania yesterday at 10:38 a.m. and we received you here at the gate of Sagana State Lodge at 6:38 p.m., exactly 8 hours from River Chania to Sagana State Lodge. I want to announce that you are now the confirmed leader of the Mount Kenya region in the traditional way, the way we receive the king. Tulisumbuana sana na watu yako rais, unajua hakujua nini tunafanya. Tukiona masaa inaenda pole pole tunakimbiza. Tukiona wanakimbia sana tunasuluhisha. Sasa tulizungusha rais, tukampeleka Githurai, tukafika Juja, tukaona masaa imekimbia, tukarudi nyuma. Tukaenda Juja, tukatoka hapo, tukakuja tukasimama pale Kenol. Kutoka hapo tukasimama Makuyu, tukasimama pale Kambiti, tukasimama Makutano. Kufika hapo tukaingilia Kagio. Kutoka hapo Kiburu, tukapitia Baricho, tukafika Karatina. Tukaona masaa bado. Tukipitia hii ya Ojiro tutafika mapema. Ndio sisi hawa mpaka Marua. Turatwara mundu o Gatung'ang'a. Ni wocio o Maganjo. Tuona mathaa ni marathiĩ mũno, tukaambia watoto ya Hiriga Secondary wamsimamishe hapo waimbe kidogo masaa ifike. Ndio huyu o Hiriga. Mundu ni wocio o Kiamariga. Kuma Kiamariga ni wocio. Oko. Oko. Ndio tukafika hapa 6:38. Your Excellency, for us in this region, we made a conscious decision. And it was not an accident, by design and careful political calculation. We had two choices. President Uhuru Kenyatta, our leader, whom we respect and adore, and is still our leader from this region, chose one route. Kasema tufuate mzee ya maandamano. Tukamwambia haiwezekani. Akajaribu kutulazimisha, tukakataa. Akaita watu hapa, akawahonga, wakakula pesa yake, wakamwambia haiwezekani. BBI alikuja akapatia hapa, wakaweka pale nje kwa gate. Ndio wachukue pesa. Na tuliambia watu hii pesa chukueni. Ilikuwa inaletwa na kibicho na magunia. Your Excellency, wao watu wakatishwa. Watu wakafungwa, wakafukuzwa kwa viti. But the people of this region had two choices: to go with the past and the future. Na Your Excellency, hawa viongozi nawashukuru sana. Huyu Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Alice Wahome, huyu Anne Waiguru, huyu Faith Gitau, we sat down and we weighed the options. What Uhuru Kenyatta was telling us to do and what we thought is right.
We analyzed the situation and what would be the best option for this region. And we were convinced by experience, reason, and proven track record that William Ruto, the doctor, had a plan to transform the economic fortunes of our people. And that is why we made that decision. So, Your Excellency, we want to say, nimeona watu wakipiga kelele ati sisi ni wengi kwa serikali ya William Ruto. Yes. By choice, by strategy, by design. Yes. Si tulikaa chini tukapanga. Hii maneno ni ya kupangwa. Na mimi, I want to confirm to Your Excellency from the bottom of my heart, we have trusted you and you have earned our respect because you have been very good to us. And the things you promised us, you have done. Na hakuna pahali sisi tuliandikania na wewe. Tulikuamini na ukatuamini. Tukakwambia sisi tutakupigia kura. Na wewe tukaagana, ile yote tuliagana umetufanyia. Sasa wanasema tuko na mawaziri wengi, tuko na ma-PS wengi, tuko na chairman wengi. It is the way it should be because even by population we are also many. Na kama wako na shida sisi ni wengi kwa serikali ya William Ruto, wajue pia hata Kamiti sisi ni wengi, waseme tufunguliwe tuende nyumbani. Yeah, si ndio? Katiguo. Na si ati sisi tuko Kamiti kwa sababu sisi ni wezi. It's only that we are many by population. So andũ a nyũmba itũ nĩ mwakena nĩ kuona njamba ĩno? Nĩ mwakena biũ? Nĩ mwakena nĩ kũmũhingũrĩra gũkũ? Sasa tumefanya, tumekula, tumeomba. Kazi inaanza leo saa 8. Tutakuwa na mkutano na rais na wabunge na maseneta na maminista na ma-PS na watu ya parastatal kupanga maendeleo ya eneo hili leo saa 8. Unajua walikuwa wananikashifu hii watu ya magazeti niliposema wewe ukiwa rais utatufungulia hapa tukule mchele na nyama. Ndio. Ng'aragu ndihoyagwo ũhoro. And traditionally you cannot talk to your visitors before you have fed them. But these characters do not understand me because they don't come from here. And they don't know the way we do our things. Tulikuwa tukule ndio sasa tuanze kupanga nini? Maendeleo. This evening tutakaa na rais tupange mambo yetu. Siku ya Jumanne magavana wote 11 watakaa na rais wapange maendeleo. This Sagana State Lodge ndio itakuwa the seat of government in this region kupanga development ya area hii na ya Kenya. Na kwa hivyo nyinyi msikuwe na wasiwasi, tuko hapo. Sasa wapi maminista wetu? Simameni. Ministers, CSs, stand. All CSs, PSs, simama. Chairman of Parastatal, simama. CEO, simama. Bas, nĩ mwakiona? Twikuo kana tũtirĩ kuo? Eh? Yes, please sit down. You know, these people are accusing me and Ichung'wah and Dede and Alice that we don't know what we are doing. Ati hii watu wamechaguliwa bunge juzi, wanapeleka hii watu ya Mount Kenya wapi? Wanafuata Ruto blindly. Oh, watu ya Mount Kenya watapata nini? Sasa mlikuwa mnafikiria sisi ni wajinga? Hata kama mimi sijasoma sana, kuna kitu mimi najua. Si mnajua masomo yangu ni kidogo. Si nisoma hapa Kabiruini Primary hapa. Sasa sisi tulipanga vizuri. We discussed with our president and we agreed on our participation in his government. And that is why we have men and women of substance. And he has also picked competent people so that we are represented in his government because we are shareholders in that government. Walijaribu kusema huu, wanasema ni serikali ya shares. What I meant, and I want to clarify, ya kwamba huwezi vuna pahali hujapanda, na huwezi panda mahindi uvune maharagwe. Katiguo? Yes. We are in this government by right and by choice. Na bado rais, tulikupatia 47%. We are planning now To give you 70%, utuongeze viti, hii bado tosha, hii ni kidogo. And I want to say thank you. I want to commend our CSs. They are doing a good job. Especially our son, Professor Kindiki. We ng'ang'ana na hii watu, Professor, we wanajali. I mean, and I want to really say, ministers and PSs, adopt the Kindiki style of management. That once you focus on what you want to do, nothing can stop you. And I am really, Your Excellency, very impressed by the Kindiki style of management. Akiamua ni hapa, hata kama ikuta anapitia hapo. And mimi pia ni mtu ya hapo. Hii kahawa na majani chai na maziwa nimepatiwa na rais, nitafanya. Finally, Your Excellency, sisi tulikuwa hapa tumelemewa na pombe na bangi. Ukaniambia nijaribu kusort. Tumeshikana na Kindiki na IG Koome, tunajaribu kupambana na pombe na bangi. We have succeeded 70%. Gari imebaki 30%. Na tutatatua kwa sababu even as we do coffee reforms and tea and milk and other areas, nani atafanya kazi kwa hiyo shamba? Affordable housing, Your Excellency, unatuletea, nani atafanya? So we must make sure that we remove our boys from toxic alcohol and poison that has been brought to this area. Nĩ nyihanyiite njohi hanini? Nĩ nyihanyihĩte. So it's okay, Your Excellency. Tutajaribu pahali tutaweza. Na mimi I want to assure you, Your Excellency, nikiwa nyumbani, I will not let you down. Hawa watu wanajua mimi ni mtu ya kazi, wameniambia nikusaidie. Mimi nang'ang'ana, univumilie tu vile niko. Hata saa ingine kama kizungu hapana fika ile standard unapenda, unisamehe tu. Ni hii ugeshagi ya hapa Monyoro Village. Na mimi niko, mnichukue tu vile niko, rais. Unajua sasa hii akina Weta wakija ofisi yangu wananiumiza na Kiingereza. Lakini mnikubali tu the way I am because mimi ni mtoto ya hapa. Uguo noguo ndaciarirwo na uguo ndarerirwo, njaragia ũguo tu mũhũni wa gĩcagi. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, twacokia ngatho. Nĩ twacokia ngatho. Nĩ mwatwĩkire wega na njamba ĩno. Na twarie ũhoro wa ma, tũtiarĩ handũ hega. Hey, ta niĩ rĩ, ndarĩ handũ haceke. Andũ aya mangĩragwo Friday makahingĩra nginya Monday. No rĩu nake ũkĩmenye Ngai ndarĩaga ngima rĩ, na ndakomaga Kayole rĩ, thigari iria ciangĩraga rĩ, nĩcio cinangagĩra. Andũ a nyũmba itũ, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Nĩ mwatwĩkire wega mũno na tũtirĩ na ciugo cia kanua cia kũigana kuga nĩ mwatwĩkire wega. Ahunjia aitũ, asanteni sana, nĩ mahoya tũtikariganĩrwo. Mwatwĩta kanitha-inĩ no tũrĩũkaga. Mwana tũhoera mũno, mũthiĩ na mbere na kũhoera mũthamaki ũyũ, Ngai amũhe ũgĩ wa gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Ona president witũ Uhuru wa Kenyatta mũmũige mahoya-inĩ, Ngai amũteithie agĩe na ngoro ya kũiganĩra atĩ njamba ĩno nĩyo president wa Kenya na nĩ itua rĩa Ngai mwĩtĩkĩrĩte. Kana tiguo? Mũmũhoere president witũ atige ndeto itarĩ njega cia gũthiĩ maandamano na kũruta mbeca cia gũthũkia bũrũri, aiganĩre atĩ Ngai amũtuire mũthamaki mĩaka 10 na atũcokerie ngatho ndagatũthũkĩrie bũrũri, tondũ nĩ mũkũmũiga mahoya-inĩ, tondũ no mwana witũ nĩ ahoerwo, Ngai amũteithie aiganĩre na etĩkĩre itua rĩa Ngai atĩ ũyũ nĩwe mũthamaki wa Kenya. Ngaruiya wĩ hanaini aku nĩgetha mũke mũndeithie kũrehe mũthamaki wa bũrũri. Tũrũringithie hanini nĩgetha mũcanjamũke. Rais, pia hii watu ya hapo wanapenda densi. Ukifika hapa utakuwa ukikaakaa unawaitia hii waibaji. Nĩ mũkwenda tũcanjamũke hanini? Ĩni nĩgetha tũcoke tũkĩrehe mũthamaki nĩgetha haya rũgamai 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 nĩgetha.
Wapi makofi yako mazuri?